Tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Hiyo ndo safari, mtu amebeba mabegani, anapelekwa na kundi la watu. Wallahi, wengine wana haraka haraka, wengine wanaharakisha, wengine hawaitikii, wengine wanapiga stori zao, lakini ndo tayari hatukuoni tena katika mazingira haya ya duniani. Aliyefaulu ndo amefaulu, aliyepata amepata, aliyekosa amekosa. Ukitoka duniani aliyakuwa bado kuna baadhi ya mambo kukamilisha, aidha ulimkorofisha, ulifanya maasi, ulifanya madhambi, au kupata nafasi ya kutubia, ndo tayari umeshakwenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha mata ibn adam inqata'a amaluhu, mwanadamu anapokufa amali zake zote zinakatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Kwanza, sadaqatin jariyatin, sadaqatin jariya, isipokuwa ile sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, umefanya jambo gani, umemsomesha mtu, umefanyaje, umefanya amali ambazo watu wanatumia, umechimba visima, sadaqatin jariya, zile sadaka zenye kuendelea. Na pesa pia inatakiwa ziwe za halali. Au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa kwa watu. Ukafundisha watu, ukatoa mawaidha yakakaa sijui wapi huko, watu wakawa wanasikia kwenye masidi, kwenye manini, ukatoa kwa ikhlasu kwa ajili ya Allah, watu wakabadilika. Allah subhanahu wa ta'ala bado anakulipa. Au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema. Mtoto mwema tunamtengeneza wenyewe, wengi wetu watoto wetu wametushinda, watoto wametushinda, ndio inakuwa chanzo cha kupata mawazo kuhusiana na watoto. Ukimwona mtoto mwenzako anazungumza vizuri, moyo unakuuma, kwa sababu mwanzo kabisa ulishindwa kumtengeneza mtoto wako vizuri. Leo unabebwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Unapelekwa makaburini, unakwenda kuzikwa. Mwanao muda wa kuswalia maiti yupo kule nje, kakaa nje ya msikiti, ana mpango, ana uzo, ana chochote kile. Ndo kwanza anashukuru wewe kuondoka katika maisha haya. Kama kuna kajiurithi, ndo moyo anapenda kabisa, tukagawane na mimi nikaishi maisha mengine. Ana mpango na wewe ukizikwa, ndo basi jambo limepotea tayari, wamekutupa. Lakini mtoto ukimsomesha, ukamsomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wetu tunapepia tu elimu ambazo hazina misingi ya dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtoto unamsomesha huku na huku pia anajua. Katika suratu Al-Waqi'a Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula idha balaghatil hulqum, basi roho inapofika katika mitulinga, roho inatolewa inafika hapa, roho inatoka. Wa antum hinaidhin tandhurun, wakati huo nyinyi mnaangalia, amuoni. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Uliwasomesha watoto wako mijeda wamekuzunguka, wana vyeo mbalimbali, una madaktari, waalimu, watoto ambao wamesoma, wana nguvu, wana sifa, kila sifa ya nguvu. Lakini anasema antum hina idhin tandhurun, unamuona mzee anahangaika, hamuwezi, hamjui cha kufanya. Lakini mtoto ukimsomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala atamtamkisha shahada, kwa sababu mtume wa Allah anatuambia man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote mwenye kuwa neno lake la mwisho la ilaha illa Allah, peponi moja kwa moja anakwenda peponi, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unabebwa, unaswaliwa, unaushavishwa sanda hapo tayari umeoshwa, unapelekwa sasa makaburini. Wallahi sehemu ngumu sana, sehemu ambayo laiti kama, angalia mfano leo utoke hapa kwetu uende sehemu nyingine, au una pesa au hata una pesa, uone ule ugeni namna gani unaumiza watu. Wapo wengine unaishi nao, au kwa kuwa tu hawakufahamu hawakujui, moyo unauma, moyo unakuuma sana kwa sababu ya ugeni. Sasa je, leo ugeni wako uwe sasa ugeni unaingizwa kaburini.
Unalazwa shimo la futi 6 lina kipande kidogo cha mwana wa ndani, hauna hata pesa, una kitu chochote unachoenda kukikuta kule haukijui kabisa. Unakutana na malaika. Wallahi tulikuwa tunakuona unaingia msikitini, labda tunakuona kwenye biashara zako, ndo hatukuoni tena maishani, hatutokuona tena, unarudi kwa Allah. Wakati huo hujui amali zako zimekubaliwa hazijakubaliwa, hujui. Ndugu zangu katika imani, ni msiba mkubwa sana. Tunatakiwa turudi kwa Allah. Leo vijana wadogo wadogo wanaenda kwa Allah, wanarudi kwa Allah. Tusijipe matumaini. Hata aliyekufa leo hakutarajia kabisa kama atakufa siku kama ile. Ndugu zangu katika imani, kufa sio maradhi. Ndugu zangu katika imani, kufa sio kuumwa. Kufa muda wote, mtu anakufa ghafla tu kama kuzima taa. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia magharibi tuta